Tarehe 31 mwezi huu tutakuwa na mkutano wa halmashauri kuu ambao utafanyika pale Landmark, lakini tarehe 30 utatangulia na mkutano wa kamati kuu ya chama. Halmashauri kuu ni kikao cha pili kwa ukubwa kutoka mkutano mkuu wa chama. Hivyo basi siku hiyo ya tarehe 31 tutakuwa na wajumbe wa halmashauri kuu. Wajumbe hao wa halmashauri kuu ni wajumbe wa kuteuliwa, wajumbe wa kuchaguliwa, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa makundi maalum kwa maana ya vijana wa vyuo vikuu, wajumbe wa ngome ya vijana, wajumbe wa ngome ya wanawake, wajumbe wa ngome ya wazee na makundi maalum ya wenye ulemavu. Halmashauri kuu hii ni ya kwanza toka kumaliza uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Uchaguzi ambao uliogubikwa na hila na gilba nyingi. Sasa basi, halmashauri hii itakwenda kujadili taarifa nzima ya uchaguzi iliyofanyika na itakwenda kutoka na maazimio ya nini kifanyike hasa baada ya kufanyika kile kilichofanyika 2020 kwenye uchaguzi. Lakini nyie mnajua kwamba kwenye vyama vya siasa kuna vyombo vikubwa ambavyo vinafanya maamuzi. Kupitia halmashauri kuu hii itakwenda kujadili na kupokea taarifa za ndani ya hali ya chama na nje ya nchi. Lakini mtakumbuka, ndugu waandishi wa habari pamoja na wananchi, ya kwamba mnamo Februari 17 mwaka huu chama chetu cha ACT Wazalendo kilimpoteza aliyekuwa mwenyekiti wetu wa chama taifa, ndugu Maalim Seif Sharif Hamad. Hivyo basi halmashauri kuu itapokea taarifa hii na kutangaza mchakato mzima wa kupata mwenyekiti mwingine wa chama cha ACT Wazalendo. Zaidi ya hayo, siku baada ya halmashauri kuu kufanyika, tutatoka na kuzungumza mpango maalum namna gani atapatikana mwenyekiti wa chama na mchakato mzima wa kuelekea mkutano mkuu ili kufanya uchaguzi wa kumpata mwenyekiti wa chama. Hivyo basi, ninapenda niwape taarifa hii ya kwamba tunakwenda kujaza nafasi iliyoachwa wazi na aliyekuwa mwenyekiti wetu wa taifa marehemu Maalim Seif Sharif Hamad.